What's up, beautiful boys and girls, men and women, ladies and gentlemen? Your boy, Wuod Adhis Jaluo and above, what is pesa ni nini ndani ya Wuod Adhis TV Studios. TV Studios, Wuod Adhis TV show. And I am glad that Wuod Adhis TV show is taking shape now. And right now we are at episode, I think 12. Yeah, if I'm not wrong. And today I'm so much glad hosting Wuod Dala, Wuod Supwa. Mr. Cameraman, you can pan the guest. Iluongo ni Kidero.
Yes.
Evans Kidero koso ng'a?
Iluongo ni Kidero Jasuba.
Kidero Jasuba.
Mano nyinga mong'ere, jina yangu inajulikana kwa TikTok, YouTube, Facebook, hiyo ndio jina inajulikana.
Yes.
Lakini nyumba ya nyumbani naitwa Evans Onyango Kawala.
Oh, Evans Onyango. Na hii jina ya Kidero, is it from Kidero, Evans Kidero Wuod Asumbi, ama it's just yako yenye ulibandika?
Sasa mimi nilikuwa nimelelewa huko Kibra.
Okay.
Nililelewa Kibra, nikakujanga huku side za Umoja.
Oh.
Sasa watu wa Kibra walikuwa wamenizoea kuniita Onyango. Na hiyo jina ya nyumbani. Then huku nikikuja na watu walikuwa wananiita Evans.
Evans Kidero.
Walikuwa wananiita Evans. Sasa watu walikuwa wananiita Evans, watu wakaanza kuniita Kidero, Kidero, Kidero.
Oh.
Sasa ile wakati walizoea kuita hiyo Kidero, Kidero. Sasa wakati nilikuja Bunge la Wananchi, wakati nilianza kupiga content, nikaanza kuweka Kidero Jasuba kwa sababu sisi kama Wasuba, Wajaluo walitumia. Sasa nilikuwa najaribu kunini kuweka hiyo jina ya Kidero Jasuba at least Wasuba wajulikane. Kwa sababu niliweka Kidero Jasuba.
Home ni Suba na wapi? Because I'm also from Suba.
Natoka mbali, natoka Mfangano Island.
Ah, Mfangano.
Wakula Beach.
Yeah. Wakula Beach when I'm home.
Yeah.
Naona Wakula iko mbele yangu. Mimi natoka Sindo Gembe.
Natoka kina Silas Jakakimba.
Jakakimba.
Kina Odhis ja Blackberry hapo, sisi tunatoka pale pamoja.
Echa Sami Wakiaga pia natoka huko.
Sam Wakiaga anatoka Rusinga.
Oh, yes.
Lakini Sam Wakiaga, Silas Jakakimba, nani, Silas Jakakimba na huyu Odhis Blackberry, kwa sababu Odhis Blackberry jina ya mtaa nyumbani anajulikana na anaitwa Onyeo. Then huyu mwanamuziki anaitwangwa nani? Anaitwangwa Kamaliza.
Kamaliza Majengo.
Hao ni watu wa kwetu.
Okay.
Hapo niko na watu wakubwa kubwa, watu wamesoma.
Uko na watu wakubwa. Suba imebeba watu wakubwa, kina Nyi Papa J.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Wakina Odos,
Odos Jasuba. Yeah.
Yeah.
Pesa inalala nyumbani.
Pesa inalala nyumbani, lakini watoi. Sisi hatuni hiyo pesa.
Iko wapi hiyo pesa?
Ah, tu ni masangwenya tu, ndugu yangu.
Pesa inafanya hivi kona kona.
Watu wanapenda tumbo yao, hawapendi wananchi kama sisi. Yeah. Alafu unajua ubaya wa Wajaluo wetu, ukikuwa unaongea ukweli, hawezi kupenda.
Hiyo ni ukweli.
Yeah, wanataka mtu wa kumwabudu. Hiyo ndio ubaya wa Wajaluo wetu. Usipomwabudu, hata ukimwabudu bado atakupatia ile tu ya chai yenye haiwezi kusaidia kwa maisha yako. Lakini Mjaluo mmoja mmoja anaweza kusaidia.
Tuko nyuma ya youth leader.
Ah, mimi siwezi fuata huyo mzee. Aenda kufia mbali. Siwezi fuata huyo mzee.
Why?
Sasa nikuulize swali ndugu, na hii miaka yangu. Mimi nilifuata Oburu Odinga. Oburu mtu mwenye hana future. Oburu sasa saa hii anasema yeye ni Gen Z. Sasa anasema anataka power saa hii. Ni ile wakati ndugu yake alikuwa, kwa nini hakuwa anafight hiyo power? Saa hii brother yake amekufa na anataka power. Ile wakati Oburu amekuwa kwa uongozi miaka nenda miaka rudi. Oburu Odinga hawezi bargainia Wajaluo. Ule ni mtu amepeleka tumbo yake peke yake. Mimi nawaitanga masangwenya. Oburu ni sangwenya, ni broker, ni cartel. Hiyo ndio kazi yake. Oburu aende apumzike nyumbani. Mimi na hii miaka yangu, unajua ukiona mtu mwenye anafuata mzee, huyo ni mtu anapenda kulishwa. Sasa mimi Kidero, na hii miaka yangu ni support mzee kwa sababu kuna kitu napata kwa mama wazee. Ukipata mtu mwenye support mama mzee, huyo ni mtu ameogopa kwenda kazi, Anataka tu pesa kwa mama, wamlishe.
Anataka pesa.
Na ukipata msichana mwenye support mtu kama Oburu, ni yeye apendi kuolewa, anataka tu masugar daddy. Hiyo ndio type ya hawa watu.
But si baba alituacha broad base?
Baba alituacha kwa broad base, tujakataa, lakini Raila Odinga alisema statement kabla hajakufa. Nani amesema 2027 ODM itasimama candidate? Ama hiyo ndio statement Raila alisema before, then after one week ndo Raila akatangaza amekufa. Okay. Raila akaenda akadisappear. Tukapata Raila yuko. Tunaambiwa Raila ako hospitali, sijui Raila ako wapi. Statement Raila alisema hivyo. Nani alisema sisi kama wana ODM tutasimamisha mtu 2027? Hiyo alisema. Raila alikuwa ametupeleka kwa government, lakini walisikizana na William Samoei Ruto, wanafanya hadi 2027. 2027 ikiisha, Kama tena bado wataongea warudi kwa bargaining power, kama itasindikana, Raila ataenda kivyake na watu wake, Ruto abaki na watu wake. Hivyo ndio mimi najua. Lakini wale wanasema wamewacha kwa broad based, wale watu wale ni watu wanatetea tumbo.
Tumbo yao.
Wanatetea tumbo yao. Kwa sababu mimi naulizanga swali. Kuna watu walikuwa wanatusi Ruto sana, sasa ndio wanasema two term. Ndio unapata mtu ameshikilia two term wenye tulikuwa nao hata pale Jacaranda. Siku hizi watu wanasema two term, ndio walikuwa wanatusi Ruto. Wanasema Ruto ni muuaji, Ruto ni cartels, Ruto ni broker, Ruto ni mtu hawezi fanyia watu maendeleo, Ruto ni mtu anafanya anasema nimetenga. So, lakini sasa kwa hao watu ndio sasa hii ukisikia ukiongelea Ruto vibaya naweza kukupiga ngumi kwa mdomo. Sasa ndo nauliza nini amefanya Amanda, kwa sababu sasa anaambia two term.
Tunataka power.
Wale mimi nakwambia ndugu yangu, unaona hawa watu wanasifu William Samoei Ruto na wanadanganya William Samoei Ruto. Unajua mimi naongeanga na watu wanasema mimi naongea kwa ubaya. Ukiangalia William Samoei Ruto, mimi kwa sababu siwezi support William Samoei Ruto. Huyu William Samoei Ruto kutoka tuingie kuongozi, hakuna kitu William Samoei Ruto amefanya ya maana. Mimi nasikia watu wanasema sijui mambo ya SHA, wengine wanasema sijui affordable house. Wewe unasema affordable house, na wewe hiyo nyumba hata huna. Hata mimi rafiki yako hana. Wewe bado unalipa nyumba hapa Kayole. Hata nyumba ya mabati yenye unalipa imekushinda kulipa ya 2000. Landlord akienda kuitisha rent unatoka na panga nje. Unamkimbiza, unamwambia acha nikuchukulia rent. Ukitoka kwa nyumba unatoka na panga, landlord unamkimbiza na wewe bado unasema two term. Mimi ningekuwa nasema two term, ni uko na kazi. Unaishi Runda. Unaishi mzuri. Unatembea na gari. Uko sawa. Ningekuwa naweza sema huyu jamaa at least anapiga two term na maisha yake imebadilika. Lakini unasema two term na maisha yako tu pia inatoshana na ya Kidero mwenye anasema one term.
But two terms, naona watu wa two term wanakula mzuri, Omosh ako na gari.
Mimi Omosh one hour, mimi niko no sawa na Omosh one hour.
Term imemnunulia.
Kwa sababu unajua mimi naongea, mimi napenda kuongea ukweli. Omosh one hour tukianza, mimi nikikuja Jacaranda. Omosh alikuwa na support Raila Die hard work Na Kimbikimbi.
Die hard. Na Kimbikimbi. Na Nuru Okanga.
Na Nuru Okanga. Wao ndio watu walikuwa wanajulikana na Jacaranda. Na mjukuu wa bunduki. Wao ndio watu wanajulikana Jacaranda. Mimi nilikujanga naangalia vile wanaongea. Lakini Omosh immediately yenye Raila aliswitch akaenda kwa two term. Omosh alienda na Raila. Omosh hakuwahi change. Hapo tusidanganyane. Omosh saa zingine alikuwa na sacrifice, anatoa pesa yake anaenda kwa mkutano za Raila. Saa zingine anatoka bure. Alikuwa anajituma.
Anajituma.
Ndio hiyo Omosh Mungu pia alikuwa anaona Omosh mwenye anajituma.
Anajituma.
Omosh saa zingine hata alikuwa na shida na pesa ya kuenda hiyo rally. Anaomba tu mtu anaenda. Lakini Omosh alikuwa anatafuta kitu namsaidia. Ndio Raila venye alikufa. Omosh bado alisema yeye bado na support William Samoei.
William Samoei.
Ndio Omosh hata kikula tutamwacha kule. Kwa sababu hii ni Jacaranda. Omosh ndiye amesimama na Ruto. Na huyu mwenye anaitwa Nywele Sauce. Wao ndio hawajairuka. Lakini mimi mjukuu Songa nani anaitwa Oria Tibim na Dennis Wanjala na nani na Nuru. Nuru alikuwa anasema yeye ana support Raila lakini a support broad based. Alikuwa anasema hivyo. Saa hii naona Jacaranda kuna watu wengine pia washanunuliwa. Wanasema wanaenda kupanga kwa broad based. Mtu mwenye anafaa pango hiyo broad based, mwenye anaweza panga watu wa Jacaranda, mwenye sasa hata akikuja kuniconvince niambie Kidero unanunuliwa unaenda two term na Omosh, kwa sababu Omosh amekaa huko. Omosh hajairuka. Lakini wao wenye sasa hizi wananunuliwa hawa, wana watu wako na njaa. Wana agenda. Lakini Omosh hata akikula huko, huyo ako sawa. Ame deserve. Kwa sababu amesimama na Ruto hiyo muda hata amewachwa na hajairuka. Hajairuka. Yeye ako sawa.
Hajawahi ruka. So let me ask you. ODM imegawanyika mara mbili. ODM yenye iko na ground ya Sifuna ama ODM ya Oburu? Gani ni ODM?
Ndugu yangu, wacha nikuambie kitu moja. ODM ile Oburu, ndugu yangu, hakuna pale inaenda. Kwa Kwa sababu nakwambia kuna pale inaenda. Ukiangalia ile ODM, kila mtu I think anafightia kitu atapata 2027, 2027 Ruto akipata power. Hiyo power analilia. Ukipata Junet anaongea hii. Gladys Wanga anaongea hii. Ukipata Oburu anaongea hii. Which means wale watu ODM wamebaki kwa ODM A wamekuwa confused wote.
Wote.
Wajui pale wataenda. Lakini ukiangalia ODM ya kina Babu Owino, ya kina Sifuna, ile ODM, wacha nikuambie for free. Hiyo ODM ya hao vijana, wale watu wanapenda wale vijana. Kwa sababu ukiangalia hao vijana, ukweli wa Mungu. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda maandamano 2022 after election, hao vijana ndio walikuwa wanaenda maandamano. Babu Owino huyu mwenye sasa anaitwa mtoto wa Muhindi. Babu Owino alikuwa anashikwa, anapelekwa kwa cell, bibi yake analala baridi, bibi yake analala peke yake, baridi ikimpiga, na bwana yake analala kwa cell. Lakini wakina nani? Wakina Joho, wakina Mbadi, wakina Oburu. Oburu huyu sijai muona hata akienda maandamano. Na Oburu ukimpiga tear gas moja anakufa. Oburu saa hii hata tuseme akuweke kwa room kama hii, atupe tear gas moja ama mwagiliwe ile maji inawashanga watu. Oburu tunamzika. Kama Oburu mwenyewe ako kwa mkutano analala. Hadi bado mtu anakuambia ule ako na future. Tunakuambia hiyo ODM. Ndio kwa sababu unapata watu wengi wanafuata wakina Sifuna. Hao watu ndio walikuwa na baba. Lakini hao watu wengine ukiangalia, except Gladys Wanga ndiye alikuwa kwa maandamano. Sioni mtu mwingine. Wao wenye wamebaki wote wanafuata pesa ya William Samoei Ruto. Wale ni cartels, broker, wauaji. Wao hawana future na Wajaluo. Wakati tulikuwa tunaendanga maandamano, kwa nini walikuwa wanaenda maandamano na Raila Amolo Odinga? Saa hii ndio wanasema wamewachwa kwa two term, wanatetea Wajaluo. Wakati tulikuwa tunaendanga kwa maandamano, na hii maandamano yenye wanaita wakina Babu wa Wahindi, wengine wanaita wakina Sifuna wa Bukusu, wakina Sifuna ndio walifanya hawa jamaa wakaingizwa kwa serikali. Kwa sababu nikiangalia hata kuna mavideo Sifuna akitupa tear gas, akifuata hadi OCS akimwambia kwa nini unatutupa tear gas. Sifuna na Babu Owino. Sikuwahi ona Ng'oa akienda kuenda kwa maandamano. Ng'oa alikuwa Siaya akikaa.
Ng'oa ni nani?
Huyo mzee wenyu mnasema ndio youth leader. Ng'oa.
Ng'oa.
Team Ng'oa. Sasa mimi ndo nakuambia. ODM wasipojipanga, ndugu yangu, hapa Nairobi, ODM itapoteza vitu mingi sana.
Okay.
Ndio kwa sababu unapata mtu kama Jalang'o ameona ODM yao haina future, yeye ameenda kusimama na UDA. Senator Nairobi.
Ameenda kusimama na UDA.
Sasa atasimama na UDA.
Na ODM nani atasimama nayo?
Sasa hapo sijui Sifuna naye anaenda kwa president. Sifuna hawezi kuwa anazunguka Nairobi mzima, Kenya mzima, anataka tena senator. Sifuna sasa hii ligi yake na wakina Babu wameshinda viti ndogo ndogo kama hizo. Sababu sasa hii wale wanacheza ligi ya juu. Hata sasa hii tunataka tuambie Sifuna wasimamishe mtu wa president hata wakianguka 2027. Kwa sababu acha nikuambie, 2027 Ruto akiingia, 2032 hakuna mwenye atashinda wakina Sifuna. Mimi nimekuambia ukweli. Hakuna. Watu wote unaona hao wenye wanapingwa kina Sifuna, watarudi kwa timu ya kina Sifuna wote. Na mimi nakuambia leo ndugu yangu, bunge ikivunjwa tu hivi, watu wengi watarudi kwa kina Sifuna. Unaona hata huyu Millie Odhiambo ni mbunge wangu. Ako kwa kina Sifuna, lakini saa hizi enda, lakini wacha bunge ivunjwe. Hata msipochunga, Nyawang'aya. Nataka nikuulize. Nyawang'aya nasikianga tu akithreaten wakina Babu. Lakini ushaisikia Nyawang'aya akitusi wakina Sifuna? Asema tu pale ashaiwatusi.
Sijawahi.
Hajawahi watusi. Yeye anasemanga tu ati msikuje. Unajua ataongea kwa sababu Ruto amempatia pesa athreaten wale vijana. Lakini ukiangalia Nyawang'aya kwa maandamano alikuwa na wakina Sifuna. Mtu mwenye anachochea hawa watu sana. Mwenye anachochea hawa watu wanafanya Wajaluo wanakosana ni Junet. Na mimi nataka niambie Wajaluo wa Migori. Huyo Junet ndiye atangulia 2027 akimbizwe aende asimame kwao huko nini pale alizaliwa. Unajua Junet ni mtu mwenye ametoka Somalia.
Aende asimame Somalia.
Aende asimame Somalia, kama atasimama atapita youth leader, kama atapita, atasimame kwa kila mtu asimame kwa mlango ya mama yake.
But si Baba alibeba watu wengi sana kwa koti yake.
Sasa hiyo koti, raundi hakuna kuhang kwa koti ya mtu. Ndio nimekuambia raundi hii ODM tutajua mwenye alifanya kazi na mwenye hakufanya kazi. Sasa tunataka tuone kazi yenye umefanyia wananchi wako. Kama ulikuwa unapiga unacheza jawa, unapiga vipindi, wewe ni sangwenya, wache hiyo sangwenya yako na jawa yako ende kupigia kura. Raundi in Luo Nyanza tunataka kuchagua viongozi wenye sisi wenyewe tunataka. Sio wewe mwenyewe umetuletea. Ati Kidero yeye anaongeanga Jacaranda, sasa wacha tumchague. Yeye hakuna raundi. Ati Kidero yeye ako na pesa, wacha tumpatie. Unajua ni ODM. Kama una pesa ndugu yangu huwezi patiwa tiketi. ODM ni group ya macartels. ODM wewe unaweza kuwa uko na ground. Lakini uko na ground huna pesa. Utapata mimi sina ground na niko na pesa. Wewe utapatiwa ticket, wewe mwenye uko na ground unawachwa. ODM yetu inakuanga ya masangwenya. Na ODM kama wewe una pesa huwezi patiwa ticket. Ndio nimekuambia for free. Ndio nakwambia 2022 ndio utapata wakati watakuwa wanapatia wale watu wenye wako na pesa kwa ODM ticket. Na wale hizi chama zingine zikikuja, watapatia mtu mwenye wananchi wanataka. Hapo ndio watagonga watu wa ODM. Wao watu wa ODM wenye wamesimamishwa wenye hawawezi fanyia wananchi kazi. Wao ndio wataenda nyumbani. Raundi hatuangalii chama. Raundi hata kama unakuja na chama ya malaya, hata unakuja na chama ya mende, bora unafanya kazi, tutakuchagua. Raundi hatuangalii chama. Hiyo ndio kitu imefanya in Luo Nyanza hatuna viongozi wenye wanaweza saidia vijana. Wewe ukienda kwa bunge ama wakienda kwa senate ama wakienda kwa wakuwe magavana, unapata gavana yeye anaangalia watu wake.
Okay.
Yeah. Ndio kwa sababu raundi tumesema bora ukuwe una deliver, tutakupigia kura. Kama udeliver ndio kae na mama yako akupigie kura.
Baba alituacha kwa mkono ya nani?
Baba wakati alikufa, baba hakutangaza ati ametuacha kwa nani? Mtu mwenye tumeletea Oburu, yeye mwenyewe alijitangaza mwenyewe. Oburu ni nobody. Oburu hata Raila sasa akifufuka aone vitu za Oburu anafanya, anarudi kukufa. Kwa sababu kifo ya Raila imefanya tukajua kumbe Oburu ni nani. Mimi nilikuwa naheshimu Oburu, lakini kifo ya Raila imefanya tumejua Oburu kumbe ni mwendawazimu. Kwa sababu vitu za Oburu anasema, ule ni mtu hata unakaa kama mwenye kukanyaga kwa shule.
Okay.
Anaongea vitu zenye haziwezi saidia wananchi. Yeah. Oburu kama statement peke yake kusoma inamshinda, hata anaongeleshwa, anaambiwa kwa masikio, "Sema hivi." Sasa huyo ndo tunaweza fuata mtu kama ule? Hata kuna siku nani alisema, nani, Sudi alisema, "Nyinyi mnataka power. Na mnataka power. Na power yote Sifuna na Babu wenu wameenda nayo. Sasa nyinyi mnataka nini?"
Power gani mnataka?
Power gani mnataka? No, kushinda kupatia nyinyi, basi tupatie wale wakina Sifuna. Hey, kwa sababu wale watu, bwana, wale watu hakuna. Mimi wacha nikuambie kwa mkutano ya ODM. Watu wanabebwangwa na mabuses, wakapelekwa, na bado hiyo mkutano haiwezi jaa. Mimi juzi tumekuwa Ukambani, wakina Sifuna. Tulikuwa tumeenda tu kanisa. Wakina Babu wakasema tukitoka church, harambee, wacha tupitie kwa soko tufanye karally kidogo. Hata mimi nilikuwa naambia songa songa. Ai, rally leo itajaa. Dakika kidogo kufika, rally imejaa hivi. Imejaa. Which means wale watu ndio sauti ya Wakenya. Ndugu yangu, wacha nikuambie, usipinga kijana mwenzangu. Hata wewe nikupinge. Unajua, bwana, unajua kitu, wacha nikuambie. Hakuna kitu mzuri wewe sasa ukuwe gavana unanijua. Bwana, ndugu yangu anaweza kuja pale social, nini pale town, nisimame pale kwa gate uniwache?
Siwezi.
Bwana, kwanza mimi wacha nikuambie for free. Babu na Sifuna wakikuwa viongozi, ndugu yangu, sasa ndio bado hatuna. Lakini Babu akose kunipatia kazi. Nakuambia naenda kwa hiyo tu ofisi, nakaa tu hapo, nabeba bibi yangu na watoto wangu, nakaa tu hapo. Sing'ang'ani kupiga simu, nabeba bibi yangu na watoto wangu, naenda kukaa pale. Mwambie Babu, ulikuwa umenitumia sana. Sasa ni wakati wa kunilipa. Sasa sitaki, nilipe. Plus Sifuna huyo.
Okay. So juzi pale Kisumu tuliona goons wameinvade kwa hoteli ya Irungu Kang'ata. Oh, Irungu Nyakera, sorry. So is it because of politics ama what happened?
Bwana, ndugu yangu, wacha nikuambie Miguna Miguna. Kitu imeharibu ni Luo Nyanza. Wacha nikuambie, youths wa Jaluo, siongei kwa ubaya.
Okay.
Youth wa Jaluo, Mjaluo hata hapa Jacaranda naonanga. Mtoto Mjaluo, kijana myouth wa Mjaluo akisikia hapa tu mahali kuna mahali anaenda kupatiwa shilingi 500. Aende haribu kitu.
Okay.
Mjaluo kichwa yake inakuanga imeharibika. Ndio kwa sababu unapata Wajaluo wetu akisikia thao ama 500, Mjaluo anaweza kudunga kisu.
True.
Ndio kwa sababu unapata Wajaluo wetu mostly viongozi wetu wameshajua sisi hatupendi kazi, tunapenda ile handout ya 1000. Ati nikipatiwa 1000 niende nikimbize mwanasiasa mwingine. Na unapata sisi hatuwezi patiwa kazi, wanajua wakitupatia kazi hatutakuwa goons. Ndio kwa sababu wanaonanga tu ile handout ya 1000 ama 2000 ama 5000 watupatie, ndio kesho akipiga simu, "Kidero, uko wapi?" "Ah, niko kwa nyumba." "Nikujia hapa na goons 20." Natoka mbio na wale vijana. Ndio kwa sababu unapata sisi hatuwezi patiwa kazi. Unapata Mjaluo amesoma, anatembea na kizungu kwa mfuko, lakini hana kazi. Kazi yenye anaweza pata ya maana ni kubeba rungu na panga. Hiyo ndio kitu anaweza fanya. Mimi nakumbuka tulikuwa tunaenda Kakamega. Mimi siogopangi kusema. Huyu Raymond Omollo, huyu mwenye anasifiwa huyu. Raymond Omollo ndo alikuwa amenunua goons Kisumu, waende wapige Babu Owino asiingie kwa airport. Just imagine Raymond Omollo mwenye wanasema yeye ndio saa zingine anataka kingpin ya Wajaluo. Sasa nataka niulize, kingpin utachukua na rungu? Kingpin bora uuze sera zako, uone umetosha. Ndio utapatiwa kingpin. Kingpin huwezi patiwa na mawe ama utapatiwa na rungu. Ile siasa ya mawe na mapanga iliisha siku hizi. Siku hizi tunaangalia kitu umefanyia wananchi. Wakina Noah wamekaa kwa uongozi. Yeye ako NPS. Nataka niulize swali hapo Jacaranda kuna watu wanamwabudungu. Nataka tu niulize PS Omollo akiona hii video. PS Omollo Jacaranda amechukua vijana wangapi wameingia KDF, amechukua askari wangapi wameenda KDF? Ama rafiki yako mwenye mnatumianga 1000 ama 5000, wangapi mwenye amechukua marelative wake wangapi ukapeleka kwa KDF ama kwa polisi ni wangapi? Si ati hakuna haja tusifu mtu na hakuna kazi ashaipeleka hata relative wako. At least mwanasiasa akitaka kukusaidia, maybe akuje ananiambia, "Kidero, wewe ni rafiki yangu, nataka unichukulie sister yako na brother yako mmoja, nikupelekee kwa KDF ama kwa polisi." Huyo mwanasiasa amekusaidia, kwa sababu ndugu yako akipata, hata wewe umepata. Sababu huwezi lala njaa ama ufungue mlango na brother yako kwa kazi.
Yeah, true.
Hiyo ndio kitu ya maana. Lakini Wajaluo wetu hawezi kupeleka kazi kwa sababu tunawaabudungu for free. Kwa sababu this time sisi tulisema kama bunge la Jacaranda, kama una milioni 1 hakuna kusifiwa. Hakuna milioni. Kama una milioni 1, ukileta 100,000 hiyo tunakula na kuambia ongeza pesa. Mtu mwenye tulikuwa tunafanyia for free ni Raila Amolo Odinga.
Na Babu?
Eh?
Babu.
Unajua Babu Owino, acha niwaambie kitu moja.
Haufanyi Babu for free?
Unajua kitu watu hawajaijua kwa Babu. Babu Owino hata asipokupatia pesa, nakuambia for free, ndugu yangu Miguna. Babu Owino, huwezi kuwa na mtoto hospitali, ama huwezi kuwa na mtoto kwa mlango amekaa kwa mlango, ama huwezi kuwa umeshikwa, ama utakuwa na issue ingine unataka kwenda kufanya nyumbani yako ya maendeleo. Babu Owino mpigie simu mwambie, "Babu, nataka kwenda kufanya kitu fulani nyumbani na sina kitu, nataka unisupport mahali."
Okay.
Babu atakusupport. Atakusupport, lakini kitu wanajuanga ati Babu hatoangi. Si mimi ni mtu wa Babu. Mimi Babu alikuwanga enemy wangu, lakini tulienda tukatengeneza tukakuwa marafiki. Tukatengeneza tukakuwa marafiki. Babu Owino, hapa Jacaranda watu wanamtusingi hapa. Hapa Babu ametoa watu wengi jela. Kwanza sisi tuko na wakati tulishikwa tukakaa miezi 2 na nusu. Babu Owino, watu wa Jacaranda walipiga hii kitu inaitwa sijui dukuduku. Wakituchangia, ikashindikana. Babu ndiye alitoa pesa tukatolewa. Babu Owino, kuna kijana hapa Jacaranda alikuwa na bili ya 180,000, ilikuwa imeshinda watu wa Jacaranda kutoa. Babu Owino ndiye alilipa. Babu Owino, kuna rafiki yetu alikuwa anaitwa Dave, alikufa. Babu Owino ndo alikuwa the among people alikuwa anatoa pesa, huyo jamaa apelekwe nyumbani. Babu Owino, kuna rafiki yangu nishaienda kwa ofisi yake na yeye. Babu akaandika kazi. Juzi Babu Owino ameleta hapo kazi ya 60,000, mtu mwenye anafaa aende andikwe kwa secondary. Mwenye ako na degree. Akaleta hapo kazi, alileta, alitangaza na mabarua. Akaandika mtu, hata hajamaliza 1 month. Kama nadanganya, kama ndo alipatiwa hiyo slot aende alete mtu, wakapeleka mtu kazi. Mimi nataka niulize swali, timu Ng'ou na timu Chude Chude ishaileta mtu mgani akapeleka kazi Timo ng'o, kijana yake siku moja alikuja hapo December, ma December. Kijana yake ni kuongea tu mingi, hata na siasa. Hata mimi nikiwekwa naye debate, maybe anishinde kwa kizungu. Lakini huyo ana ule jamaa ana nini ya siasa. Maybe kitu anaweza fanya convince Wajaluo wa support babake hiyo tu. Lakini ana future siasa. Huyo kijana alikuja hapa. Tulikuwa tunajipanga kwenda kwa Raila Amolo Odinga kwa baba yake. Tukamwambia tunataka gari moja tu tuende. Unajua huyu jamaa alitupatia pesa ngapi? 10,000. Akasema hana kitu. Sasa nikuulize, mtu mwenye anakupatia 10,000 na baba yake ni mtu saa hii ndio anasema ndio tunataka tumpatie kingpin.
Anataka power.
Anataka power. Sasa 10,000 inaweza beba watu wa Jacaranda, watu wote hadi Siaya iwarudishe?
Haiwezi.
Ndio nakwambia Oburu Odinga plus watoto wake wanatafute kazi ya kufanya, kazi ya siasa hii hawana nyota ya siasa. Kwa sababu Oburu Odinga huyu pia ndiye amefanya ndugu yake akakufa. Kwa sababu gani? Stress. Unajua Oburu Odinga alikuwa anabebwanga kama slave, kama mtoto mdogo. Oburu Odinga hata nini ya Siaya kupita, alikuwa akianguka anaambia ndugu yako usiponitangaza najinyonga. Sasa ndugu yake anasema badala ndugu yangu ajinyonge kwa sababu yangu, shetani itanifuata, wacha tu nimpatie akuwe senator. Lakini Oburu hajaipita Siaya County, hajaipita. Hata hii round hii akisimama atanyoroshwa bila condom. Atanyoroshwa. Mimi nimekuambia tu kweli. Atanyoroshwa. Oburu hajaipita kitu yote. Anasemanga tu adhi dera. Brother yake akisikia adhi dera anampatia. Ni kitu aibu mtu kama Oburu ajinyonge kwa boma. Hiyo ni shetani kubwa sana, ibilisi kubwa imebaki kwa boma. Kwa sababu Raila alikuwa anasema tu acha nikupatie. Sasa hizo ndio the man stress ilikuwa zinasaidia Raila Amolo Odinga. Anabeba hadi watu wanafaa wabebe Raila na anabeba. Oburu ndio mkubwa lakini sasa anakaa toy, anabebwa na mtoto mdogo. Sasa Oburu ni mtu mwenye anafaa, alituambia ako na wanawake wawili. Oburu ni saa hii ni wakati wake ya kwenda kukaa kwa mlango ya bibi yake na watoto wake, akimwagilianga ile kaburi ya brother yake akiosha. Akae kwa mlango na bibi yake, ule bibi yake mdogo ampikie uji akae, kwa sababu akiendelea na hii siasa, Oburu siku moja mtampata kama amekaa kwa kiti kama amekufa. Kwa sababu siasa si michezo. Siasa inakuanga na stress hata hulali. Sasa unaona pale Oburu atakufa haraka. Unaona hii wanaita sijui wanaenda watu ODM wanaenda kukutana. Hii inajiita aje? Walisema inajiita aje? Hiyo wanaenda kukutana Kasarani. NDC.
NDC.
Hapo ndio Oburu atakufia siku hiyo. Siku hiyo watapigana. Ni ndio siku Oburu atazima tena tukue na kazi ngumu. Sasa hiyo hata NDC asiende, aende akae kwa mlango yake. Mimi nampatia advice for free. Sitaki akufe saa hii, bado tunampenda. Tutakuwa tunaendanga hapo Opoda Farm tukimuomba advice. Oburu ako na kila kitu, anataka nini? Aache vijana wenzake pia, vijana wadogo wakule. Oburu ako na shamba kubwa. Kutoka town hadi huko Kayole. Sasa bado anang'ang'ania nini? Wadogo wakina Babu pia wapate hiyo power. Ingekuwa mtu kama wakina nani wanapigana na wakina Babu, ningekuwa nafurahia, lakini mzee, mtu mwenye hana future.
Okay.
Sasa mimi naomba Wajaluo, nyinyi fuateni tu power, lakini sisi tutafuata wakina Babu Owino. Kwa sababu mimi sioni wale watu kuna kitu wanaweza kusaidia nayo.
Okay.
Wale ni macartel tu.
Hii mambo ya floods, we had floods some days back hapa Nairobi. Who should be blamed about the floods?
Bwana, ukweli wa Mungu, bro, mimi kutoka nianze kuingia kwa hii siasa, nimetembea tembea.
Okay.
Ndugu yangu, ukiangalia town mbaya in Kenya ni Nairobi. Juzi tulikuwa Kakamega. Bwana, by the way, ukweli, saa zingine tunafaa turudishe mkono. By the way, Kakamega is super. Same Kisumu is super. Bwana, Nairobi tunachaguanga jokers.
Sakaja is a joker.
Sakaja, yeye kazi anaweza kufanyia maana. Sakaja akisikia tu Gachagua ako na mkutano Nairobi hii, ama Sakaja asikie ati kuna mwanasiasa fulani mwenye anawapinga anataka kutengeneza mkutano Nairobi hii.
Okay.
Sakaja amekubali atoe milioni 2 ama 3, hawa watu wakimbizwe. Ndio nauliza, hizi pesa wanapatianga vijana wakikimbiza viongozi wengine, hii pesa kwa nini hawezi tengeneza nayo hii drainage ya Nairobi? Ndio kwa sababu mimi nasema Sakaja ni one term governor.
Aende nyumbani. Huyo naye hakuna kubembelezana naye. Huyo hata kama tu tutatafuta hata mganga atutolee Sakaja, Sakaja lazima aende nyumbani. Kwa sababu Sakaja, ukweli wa Mungu, kuna kitu ya Sakaja amefanya ya maana. Sasa hii wacha nikuambie, ni Nairobi pale mimi naishi hapo Umoja. Sasa hii ni 3 weeks hatuna maji, hata kuoga ni shida. Hakuna maji. Na tulichagua governor atufanyie kazi. Nairobi hapa mvua ikinyesha, stima inapotea, hatuna stima. Nairobi hapa unakaa kwa nyumba yako uko na wasiwasi, ama uko kazi, mvua ikinyesha utamani kurudi kwa nyumba, kwa sababu aidha unaweza bebwa na maji, aidha pale unaenda huko pia unapata nyumba yako viti hakuna. Sasa sana sana watu wanaishi kwa kijiji. Watu wako na kazi ngumu, hata si watu wa kijiji, kama town yenyewe CBD yenye watu watalii wanakuja. Ndio ukitembea town kila mahali ni maji maji. Ukikuwa na gari ndogo hii kama hii Fielder, hizi Mademio, huwezi ingia town. Bwana, siku ya mvua ilinyesha ilikuwa on Friday. Bwana, mimi niliona uchungu sana. Siku hiyo watu wengi walikufa, wanatudanganya watu walikufa 25. Lakini ukisikia in Kenya watu wamekufa 25, hapo ongeza 25 times 3. Aidha watu walikufa 100 na kitu. Ndugu yangu, hapa Nairobi, nataka nikuambie, Nairobi hapa governor na women rep, watu waende tu nyumbani. Kwanza tulichagua mama mwingine anaitwa Papa Saris Flower Girl. Mama ni mzee lakini bado yeye anajifanya ni msichana. Ndio kwa sababu tunasema raundi hatuchague flower girl wa kina Ruto. Kama wewe unajua uko na girlfriend wako utambeba. Raundi unaenda na girlfriend wako kwa mlango. Kwa mlango, kae naye kwa mlango. Hakuna raundi kubeba mtu. Ndio nimekuambia hapa ni Nairobi. ODM isipochunga, viti mingi zitaenda na hii ni nyingine na hizi vyama mingi. Kwa sababu tukiangalia in Nairobi, nani asipochunga, asiposimama Nairobi?
Babu.
No, not Babu. Sifuna. Hiyo naye Jalang'o atachukua na UDA. Kwa sababu ground naye ako sawa. Alafu najua kitu mzuri na huyo Jalang'o. Jalang'o hata kama ni mtu wa two term. Jalang'o ni mtu mwenye unaweza enda muelezee shida yako, mwambie hivi na hivi akuelewe. Lakini hawa Wajaluo wetu wengine hawezi kuelewa. Na Jalang'o unaweza mpigia simu na ashike. Ama kuambia I'm still in the meeting, I'll call you later na atakucall. Lakini wao wengine atakutumia message kwamba I'm still in the meeting na bado atakuwa meeting hadi next year. Ndio kwa sababu tunasema at least uchague ule kiongozi mwenye hata ukipigia simu anaweza shika simu yako.
True.
Usichague kiongozi mwenye wakati anataka saa, wewe wanataka saa atashika simu yako. Same same Babu Owino. Babu Owino hata kama anajua Babu, kama amesave namba yako na anakujua, nakuambia Babu atashika simu yako. Ama atakuambia wuod dala ni wacho nang'o, akutumie message, hawezi kosa. Ndio kwa sababu tunasema wacha tusimame na viongozi wetu wenye wanaweza kujali wakati uko na shida. Hey, mimi sina shida, mimi bora una deliver. Hata kama uko two term nitakusupport. Except mtu mwenye siwezi support ni president na governor wa Nairobi. Huyo naye si support. Na women rep wa Nairobi. Hao naye si support. Hao siwezi. Wao nao ni one term, wote wanaenda nyumbani.
Na huyu Babu Owino. Babu Owino anataka governor. Babu Owino anataka party leader. Babu Owino ana we kingpin, like where is the stand?
Nikuulize swali. Mimi nataka nikuulize for free. Unajua watu wengine wanasemanga sijui Babu sijui si Mkenya, sijui si Mjaluo. Nataka nikuulize tu swali. Babu Owino. Utoe Babu Owino na utoe huyu mwenye ako kwa treasury anaitwa nani? Mbadi.
Mbadi.
Mbadi wa kwetu. Na uchukue Opiyo Wandayi.
Ndio.
Opiyo Wandayi. Uchukue Opiyo Wandayi upeleke pale Githurai 45 na umwache hapo. Atembee tu na mguu venye umevaa hii suti yako tu na saa yako hivi umechapa luku yako, watembee. Opiyo Wandayi atembee tu ni Githurai. Na Babu Owino pia atembee akienda Githurai. Kwa hao watu watatu nimehesabu, nani ataitwa mwizi? Nani ataitwa mwizi?
Sijui.
Nakuambia Opiyo Wandayi na nani? Na Mbadi watapigwa mawe ni wezi. Lakini Babu Owino akitembea kutoka tu hapa Raunda, the more anatembea ndio watu wanamfuata. Ndio afike Githurai, atakuwa na mkutano kubwa.
Lakini Opiyo Wandayi atatembea kutoka town hadi Githurai, hakuna mwenye anamjua. Opiyo Wandayi mwenyewe ni mali ngumu, ni roho chafu. Opiyo Wandayi akikupatia 50 bob, siku hiyo mvua inanyesha, ile mvua ya mawe ya Kijaluo inaitwa koth pe, hawezi kupatia. Sehemu Mbadi, Mbadi mwenyewe barabara inaenda kwao.
Okay.
Barabara ni mbaya ya kutoka Sindo kienda huko Nyando Tatu kwa Ugwazi. Sio wewe unajua hiyo barabara? Hiyo barabara iko sawa? Eh? Wewe ndio kingpin tutapatia mwenye hata barabara iko mbaya
kwako. Kutoka tu Koguta hadi kwetu Sindo. Barabara.
Sasa ndio kingpin tunaweza patia. Mwenye akiongea siasa ni ako na hasira. Kwanza mimi nataka niambie leo na Mbadi. Ukiendelea kutusi Babu, tutaambia Marvin na wakatoe ile video yako. Ile video yako mlikulana kwa choo tunaitoa. Hiyo nayo tunatoa for free. Hiyo round tunatoa. Ukiendelea kutusi Babu Owino na akina Sifuna, umesema Babu, ndio Babu anavuta bangi, sijakataa, na kunywa pombe, lakini yeye hiyo kuvuta bangi yake anaweza tembea in Nairobi ama in another county, wananchi wanamjua. Lakini wewe mwenye unakula Sacramento, wewe ni mtoto wa pastor, wewe nani anakujua in Kenya? Si unajulikana tu kwa sababu wewe ni Mbadi. Lakini kitu umetuletea in Luo Nyanza hakuna.
Okay.
Ndio kwa sababu tunasema badala kupatia mtu kama huyo, tafadhali hata tupatie huyu jamaa tuko naye, huyu msuba mwingine tu na nani, huyu amefanya Karoli.
Karoli.
At least Karoli anasaidia watu. Bwana, hatutaki watu wenye ni mdomo tu. Na mimi nataka nikuambie. William, unajua Wajaluo wanapiga two term.
Okay.
Na mimi wacha nikuambie kitu moja. Jamii yetu ya Wajaluo, turning out yao inakuanga chini. Na msipochunga, ndugu zangu, Wakikuyu watarudi kwa Ruto na mtaaibika. Kwa sababu gani? Bwana, unajua hakuna haja. Mimi maybe tuseme example. Niko na demu wangapi? Wawili. Wawili.
Uko na demu wawili.
Kuna dem, niseme example, niko na demu wawili na date. Kuna dem yeye amekubali kunizalia. Na kuna demu yeye anataka tu pesa yangu na utamu. Wewe utaoa mgani?
Wa kukuzalia.
Raila amekufa na stress. Ati Mjaluo, yeye siku ya Raila enda kupiga kura, nasema gino ose retain, gino osekawo. Sasa nikuulize, kama Raila mwenyewe alikuwa kwa debe na walilala na kura, walilala na 700,000 votes. Na ni Raila walikuwa wanampenda. Ati baba kidi kibudi. Baba akia ng'o kugwonyere. Baba ini jatelo. Lakini sasa Raila Amolo Odinga hayuko kwa ballot. Unafikiria Wajaluo watatoka? Which means turnout ya Wajaluo utapata milioni 2 italala, ama milioni 1.5 italala. Utapata Ruto hawezi trust kwa Wajaluo. Itabidi arudi kwa Wasapere wapatie running mate.
Okay.
Sisi tutawachwa hapo. Wewe Mjaluo, nasikia Mjaluo mwingine anasema yeye akikuwa kwa two term, ako tu sawa. Lakini hakuna kitu anataka. Sisi tutakuwa tuna support watu na tupati.
Okay.
Sasa mimi ndo naambia Ruto, watu watafanya anguke mapema na hawa Wajaluo wetu. Kwa sababu hawa jamaa wetu, siku ya kupiga kura, utapata Mjaluo ako kwa bar. Utapata Mjaluo siku hiyo ako kwa nyumba yake, anaangalia TV yake kubwa, anaangalia gari yake Mercedes. Bwana, mimi hapana naenda kupiga kura niko na Mercedes. Mimi hakuna kitu Ruto anasaidia mimi na Mjaluo ni Mjaluo tu. Mjaluo hawezi hata tu, wacha tu bwana, ndugu yangu, juzi tumekuwa na by-election hapa. Turning out ya Wajaluo ilikuwa kidogo. Unapata wazee ndio wanaenda kupiga kura na vijana, watu wako bado wako na nguvu kama sisi, wamekaa kwa manyumba.
Okay.
Ndio nakwambia, ndio kwa sababu ile kiti ya Kariobangi North ile walishindwa. Mdomo ni mingi na wapigi kura. Bwana, ingekuwa kura inapigwa kwa social media ama kura inapigwa kwa mdomo mingi, sisi ndo tungekuwa president sana, tungekuwa president. Lakini ubaya yetu ni mdomo mingi na tupigi kura. Hata hapa Jacaranda kuna wenye walilala na kura ya Raila na wanasema two term. Kuna wengi sana tunaweza hesabu hata hapo kwa kamera, wengi wakupiga kura ya Raila. Gino cha Raila osekawo. Hii kitu ichukuliwa na round, mimi nataka niwaambie Ruto, mimi nataka niambie Ruto, kama unajua umefanya kazi, hauna stress yoyote, umedeliver hizi 3 years. Sasa si 3 years, ni 4 years. Hizi 4 years. Wacha kuthreaten wakina Babu, wakina Sifuna. Wacha wauze sera yao. Hata wewe ulikuwa unauza sera hivyo. Wacha wauze sera yao. Hata wakati wewe ulikuwa unauza sera yako, wakati wewe ulianza kazi, wenye mliingia 2020, Wakati walimaliza tu election 2027, 2017, akaanza campaign. Ruto, Uhuru akawa anampiga tear gas. Sasa ni wakati yako pia wawache wale vijana wajimentor. Wauze sera yao. Na kama unajua umedeliver, William Samoei, sioni wasiwasi uko nayo. Wacha tukutane kwa debe. Kama utatunyorosha, well and good. Kama tutakunyorosha, wenda tu ubebe virago zako, uende ukae pale Sugoi na bibi yako na watoto wako, uende ulinde kuku na mayai. Ruto mwenyewe ndo analea mayai, lakini mayai ni bei kali. Kuku ndio bei kali bwana, kuku ni bei kali na yeye ndo analea kuku. Na mnasema ati maisha imeshuka. Ingekuwa Ruto ameshukisha maisha, sasa hivi mayai tungekuwa tunanunua hata 10 bob. Lakini mayai ni bei kali sana. Mayai sasa ni 17 bob. Hii si kienyeji. Hii ni mayai hii ingine imedungwa sindano hii. Nakuuliza, mayai ya kienyeji utanunua 30 bob. Na kitambo crate ya mayai tulikuwa tunanunua 300 kama si wholesale. Sasa hii mayai ni around 450. Hii haijaenda hapo. Alafu mnasema Uhuru Kenyatta aliwacha kama Kenya iko mbaya. Kenya iko mbaya aje na William Samoei Ruto amefanya uchumi ya Kenya imeharibika? Mimi hata nikisikia mtu anasupport William Samoei Ruto, huyo ni mtu anaogopa kulipa school fees, ni mtu anaogopa kulala uchi, kwa sababu yeye hakuna kitu inamuhusu. Yeye anategemea tumbo yake. Lakini mtu mwenye anajua kulala uchi, ako na bibi analala uchi kila siku anatoa manguo. Huyo mtu hawezi sema two term. Mtu ukisikia anasema two term, huyo mtu anaogopa kulala uchi. Analalanga na longi. Unajua kama umelala peke yako na bibi unalala na manguo. Unalala tu kama atakusumbua usiku. Huwezi enda kupanda kwa kitanda na uko na bibi na manguo. Ndio nakuambia. Ukipata mtu mwenye support William Samoei Ruto, huyo ni mtu ana bibi, ana mtoto wa school fees, ana sister mwenye kwenda shule, ana brother, kwa sababu anapiga two term. Yeye ametegemea tu tumbo yake. Akipatiwa 1000 anakula mwezi mzima. Yeye mwenyewe penye anaishi maisha yake ni ngumu, wanakaa vijana watatu kwa nyumba. Wakitoa 500 500 wanalipa nyumba. Hana future. Huyu ni mtu anasupport William Samoei. Lakini mwenye ako na future hawezi support William Samoei Ruto.
Is SHA working?
Ndugu yangu, SHA inafanya kwa wale matapeli. Lakini mimi nimetembea, watu wengi wanalia, SHA haifanyi kazi. SHA haifanyi kazi, ndugu yangu. Ndio uende hiyo SHA, ukiona, mimi naonanga watu wengine wanakuja hapa Jacaranda wanaanza explain mambo ya SHA. Hakuna kitu inasaidia hiyo SHA, hakuna kitu inafanya. Ndugu yangu, unaweza kuwa na hiyo SHA, uende kwa system yako unapata hakuna na umelipa. Itabidi uambiwe ulipe pesa ndio mgonjwa wako atoke hospitali. Juzi tulikuwa na jamaa anaitwa Fred. Kuna mama mwingine anataka kusimama hapa Lower Savannah. Alikuwa amezaa. Huyo mama SHA ilikataa kufanya kazi. Huyo mama ilibidi akuje alipie huyo mama ndiye atoke. Na alikuwa analipa SHA kila siku. Hapa Mama Lucy. Si hiyo peke yake. Watu wengi wametulilia SHA haifanyi kazi. Ndio unapata wale watu wana support SHA inafanya, wale ni watu wamelipwa shilingi 2,000 ama 3,000 wakuja support government ya William Samoei Ruto. Hawataki kusema ukweli, kwa sababu anajua akisema SHA haifanyi, mshahara yake itaingia, hatalipa rent. Hiyo ndio kwa sababu wao wenye wamekuja, ndio nakuambia jamii yetu ya Wajaluo wanatumiwa vibaya. Awache kutumiwa vibaya. Sisi ndio tuliumbwa kutumiwa vibaya? Mimi siwezi kuwa natetea mtu yeye anakula mzuri na mimi naishi Kayole. Nyumba ya mabati hata 2,000 nashinda kulipa na mimi natetea mtu. Siwezi. Siwezi. Mimi nataka niwaambie, sisi tukiingia kwa hii government, hiyo SHA tunarudisha, tunatoa, tunarudisha ile NSSF, NHIF, ndio tunarudisha. Tunarudisha ile Linda Mama, tunarudisha ilikuwa inasaidia wamama wetu. Hiyo tunarudisha. Ile masomo ilikuwa sijui sasa inaitwa sijui hii ya sasa hii sijui 44, sijui 4, 844.
844. Sasa hii sijui ni 6.
Hiyo 6 tunatoa. Hii kitu ina confuse wazazi. Hiyo kitu tunarudisha ile masomo ya kitambo ya Uhuru Kenyatta. Sisi government yetu ikiingia, tunarudisha ile masomo ya kitambo, tunarudisha Mama Linda, tunarudisha. Kwa sababu hizi vitu vyenye Ruto ametuletea, unaona hizi vitu Ruto analeta, hizo ni vitu zinaenda kwa nini yake. Mimi nasikia mtu anasema affordable house. Mimi nataka nikuulize swali, ndugu yangu. Wewe kutoka hizi affordable house ifanyike, ianze kutengenezwa, ushaisikia mwananchi wa kawaida kama Kidero Jasuba amepatiwa tenda ya kuchoma dirisha? Ushaisikia mwananchi wa kawaida kama Kidero Jasuba amepatiwa tenda ya kupaka rangi? Ushaisikia kutoka Hii mambo ya affordable house ianze kujengwa. Ushasikia mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini amepatiwa tenda ya kuchukua, ya kuletanga mchanga ama ya kuleta mawe? Ushaisikia? Which means hizi vitu zinapatiwa tu wale viongozi wa kwa William Samoei Ruto karibu, na hizi nyumba ni za William Samoei Ruto. Hakuna mtu yote mimi sijaisikia Jacaranda watu wenye wanasema two term mwenye amepatiwa hiyo nyumba. Hakuna. Bado wanaishi tu Kayole hapa, wanang'ang'ana na rent. Bado ingekuwa hizo nyumba ni kumbe zinasaidia watu wao wenye wako hapa Jacaranda, wenye saa zingine wanatuambianga wamefungua mlango. Hadi sisi watu wa one term tunawapatiwa lipe nyumba. Wangekuwa wameshapatiwa nyumba, kila mtu amepatiwa nyumba, kila mtu wa nyumba. Ndio tujue kumbe hizi nyumba ni za wananchi. Jacaranda hakuna mwenye ako na affordable house. Kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa Nywele Sosa alijipiga kipindi kifungu ya mtu. Anasema amepatiwa nyumba. Kumbe ile ni kipindi. Propaganda, amepatiwa pesa ndio apige nayo propaganda.
Sasa amesema hapa ni fair.
Ule ni Sangwenya. Unajua ile Nywele Sosa ni Sangwenya. Bwana, kuna cartel mbaya Jacaranda kama Nywele Sosa. Nywele Sosa ni mwizi, cartel, broker. Huyo jamaa ni cartel. Huyo jamaa unajua anaweza pata tu hata pikipiki yako. Ipate tu imeandikwa William Samoei Ruto, na enda sema ni yake amenunuliwa. Huyo jamaa ni cartel mbaya sana. Hakuna mtu mbaya kama propaganda kama Nywele Sosa. Ndio nakuambia wale watu wenye William Samoei wana support William Samoei Ruto, wale watu wako kwa payslip. Sasa wanapatiwangwa waende wapige vipindi. Na mimi nataka niwaambie kuleni saa hii kwa saa hii. Lakini Ruto akienda ama akiingia 2027, unajua hakuna kitu ya William Samoei tena 2027. Akishaingia tena bado atasema nataka Mjaluo, nataka Mluhya. Sasa anaenda anafinisha anaibanga akiendanga. Kwa sababu sasa anarudisha yenye alikuwa anapatia hawa masangwenya. Ndio nakuambia mkitaka 2027 mkufe, utembee ukiongea peke yako kwa barabara. Walai mamangu amuke, babangu hapa, mchague William Samoei Ruto. Ndugu yangu, utakuwa unatembea ukiongea peke yako. Na nakuambia 2027 Ruto akikuwa president, ndugu yangu, naona wale wanaume wananunuanga innerwear. Utatembea na innerwear hadi bladder itabaki tu bladder, utakuwa umevaa bladder ndio innerwear, kumbe hapa chini innerwear imeraruka yote. Hata pesa ya kununua innerwear utakosa. Kama saa hii miaka 4 hiyo ndio mnalia, wacha achukue tena miaka ingine 10. Ndugu yangu, mtalia. Nimekuambia hapa leo, mark my word. Ile innerwear ulinunua utatembea naye hadi baki mpira peke yake. Hata ukienda kutoa nguo unabaki na mpira peke yake ndio iko kwa kiuno yako. Sasa ndio mnalia, bado mjalia. Mchague Ruto 2027. Ile uko nayo itachukuliwa yote, kwa sababu sasa si ile pesa alikuwa ananunua kina Power, atakuwa anarudisha pesa yake.
Okay.
Unajua William Samoei Ruto yeye ameingia kwa uongozi, anataka kucompete na wakina Raila Amolo Odinga, anataka kucompete na familia ya Uhuru Kenyatta, anataka kucompete na familia ya Moi. Yeye pia aitwe kwa among the richest people in Kenya. Hiyo ndio William Samoei Ruto ameingia kwa hiyo uongozi. Hajaingia kwa sababu anapenda Wakenya.
Okay.
Ndio kwa sababu yeye kazi yake ni kuleta vitu zenye ukiona kitu ya William Samoei Ruto ameleta, hiyo kitu ndio William Samoei Ruto anakulia. Hata saa hii yenye nilisikia inaletwa sijui Nyota. Kuna kitu kingine inaletwa Nyota.
Nyota
Hiyo ni ile hiyo William Samoei Ruto. Hiyo ni ya William Samoei Ruto, kuna venye anaikulia. Ile kuna nyingine ya kwanza akiingia kwa uongozi ilikuwa inaitwaje? Ile Eh?
Bottom up.
Kuna ingine aliletanga hapa watu walikuwa wanakopa. Hadi akathreaten watu.
Hustler Fund.
Hustler Fund. Unajua Ruto alitengeneza pesa kwa watu, pesa mingi aje? Wewe unachukua anakupatia 500 na ukirudisha unarudisha interest. Tuulize, tuseme watu kama milioni 2 walichukua hiyo Hustler Fund, warudishe. Ruto ametengeneza pesa inatoshana aje? Ndio kwa sababu William Samoei Ruto, nataka nikuambie leo. William Samoei Ruto anatafuta utajiri. William Samoei Ruto hana haja na Wakenya. Na ukiona mtu mwenye anasupport William Samoei Ruto pia hana haja na Wakenya. Na hata wale watu wako pale wanajua tu William Samoei Ruto ni mbaya, lakini kwa sababu pia wana serve interest yao ndio wapate kitu wanataka, wako tu pale. Lakini ukiangalia tu majority sahi, ingekuwa wewe tu, wewe unaweza angalia kwa roho ya mtu Musu, unaweza pata wale watu wako kwa Ruto wote wapende Ruto, lakini kwa sababu tu mtu pia anataka tu asukume ajenda yake ndiye apate, ako pale tu kwa William Samoei Ruto. Na mimi nimekuambia nikirudia, Wajaluo wasipochunga hiyo running mate watapatiwa, watapatia Msapere. Na sasa nataka nikuulize Wajaluo, wakati watapatia Mkikuyu running mate, nyinyi kama Wajaluo mnataka nini?
Na mnatuambia mko kwa broad based.
Si nimesikia wakisema eti we will get the deputy president seat.
Deputy president kwa hiyo group ya kina Oburu anaweza patia nani?
Wanga.
Maybe huyo Wanga anaweza patiwa. Lakini Wanga shida yenye ako nayo pia, mimi ni gavana wangu. Siwezi mpiga. Mimi nataka niambie Governor Gladys Wanga kitu moja. Kuwa mwanasiasa, wacha uguni mingi. Wewe ni mama na ulikuwa na rekodi mzuri, hiyo uguni itakuharibia. Wacha uguni mingi. Mambo ya kuthreaten watu hiyo wachana na hiyo kitu itakuharibia jina, kwa sababu kuna watu wanapinga Gladys Wanga wengi sana, wengi sana pale, hata Jacaranda watu wengi wapendi Gladys Wanga. Akumitia Gladys Wanga anaweza kupiga hata ngumi ya meno. Yeye sasa ndio rekodi yake iko mbaya sana. Sasa akitaka kuwa mtu mzuri, achange politics yake. Hiyo siasa ya uguni aachane nayo, akuwe mwanasiasa. Asikuwe hiyo siasa ako nayo ya kuthreaten watu. Hiyo siasa ya kuthreaten tu watu aachane nayo. Mimi nampenda kama gavana wangu na ni mama, siwezi mtusi. Na siwezi, hakuna mahali siku nishaitusi Gladys Wanga. Na mimi namuombea achange siasa yake, akichange siasa na kwanza kitu afanye, mimi nataka nimuombe Gladys Wanga bado sija, I think Gladys Wanga hajafikisha 50 years. Gladys Wanga achane na hii timu ya kina Ng'oo. Arudi hii group ya kina Babu Owino. Gladys Wanga akirudi kwa group ya kina Babu Owino, Gladys Wanga atakuwa bado atarudi tu governor. Na kwanza bargaining power yake itakuwa mzuri kwa sababu ameenda kwa watu wanajua kitu yenye Wakenya wanataka. Ile group ya kina nani, wale watu wanakaja na Wakenya. Wale watu wakaja wako na tumbo zao na watoto wao. Ndio mimi naambia Gladys Wanga kuja hii upande ingine huku. Toka kwa hiyo hiyo, wachana hiyo nini ya Masangwenya, toka huko. Kwa sababu at least Homa Bay imechange kidogo. Hata kama watu wanasema hujafanya kazi, huwezi fanya 100%, lakini umejaribu. Toka kwa huko kwa kina Ng'oo, kuja huko. Ah, bwana huko si kwako, toka huko. Kwa sababu at least wako na Sifuna ulikuwa nao kwa maandamano. Ni nini unafanya wale watu wako kwa maandamano? Watu wamedandia tu kwa sababu ya maandamano. Watu sisi tulipigwa ni marubber bullet, wao wamedandia mgongo yetu. Sasa toka huko rudi huko. Hiyo ndio kitu naweza omba Gladys Wanga.
Ah, tukimalizia this story of KRA installing CCTV cameras on airports and borders, are you sure it will try to regulate corruption?
Ndugu yangu, hapa Kenya ukiona mtu analeta vitu kama hizo, kuna interest ya mtu mwenye kuna kitu unaona sasa hapa Kenya ukiona mtu amekuja na mambo yake, kuna mtu mwenye anakula ya kuli. Sasa anataka kutoa kwa ule kwa mtu kwa nyama kwa mdomo ndiye apate. Ukiona wanataka kuleta hiyo mambo ya sijui KRA sijui nini hizo. Hizo wanajaribu kutoa mtu mwenye alikuwa anakula hapo ndiye akule. Hiyo ni benefit tu ya William Samoei Ruto. Hakuna kitu itafanya hapo, corruption huwezi isha Kenya. Bwana, hakuna nchi mbaya kama corrupt. Na viongozi tuko nao ndio, wacha nikuambie, ingekuwa kuna nini? Kuna mashindano watu wanaendanga ya corrupt. Nakuambia William Samoei Ruto angekuwa the best president in the world. Yeye ndiye angekuwa amebeba kikombe. Hakuna mtu corrupt kama William Samoei Ruto. Huyo mtu bwana, hiyo ni interest yake, ndio unaona anafinyia watu wengine ndio wasipate. Unajua hizi vitu zote, unajua hizi biashara mingi ni za Wakikuyu. Sasa wanajaribu wafinye Wakikuyu ndio wasipate. Hiyo ndio kitu wanafanya. Hiyo ndio nakuambia hizo, ukiona kitu yote inafanyika hapa, Ruto ako ndani. Ruto anataka kuchukua kila kitu Kenya ikuwe yake. Hiyo ndio kusema. Kila kitu kuwe ndege, kuwe matatu. So unaona matatu kijana yake sasa ndio anaongoza saa hii. Kila kitu wanataka ikuwe yao. Ndio naambia Wakenya. Kitu tufanye tukitaka William Samoei aende nyumbani. Kitu ya kwanza tuache ukabila. Sijui Mkikuyu, sijui Mjaluo, sijui Mkikuyu. Tukiweka ukabila chini, tutaenda mbali.
That's very true.
Lakini kitu imeharibu Kenya yetu, ati kama si Mjaluo ama si Mkikuyu ama si Mmeru ama si Mluhya, hiyo huwezi kaa kwa hiyo meza. Kitu tutafanya ya kwanza, tuachane na ukabila na tutaenda mbali. Na William Samoei tukiacha ukabila, tuungane, tushikane pamoja, William Samoei tutaenda nyumbani. Kwa sababu mimi kitu najua na William Samoei Ruto, ingekuwa Raila Amolo Odinga ile wakati wa maandamano ya Gen Z, sasa Ruto angekuwa kwa ofisi. Aombe huyo mzee. Ruto alikuwa anaenda nyumbani. Ruto alikuwa amekonda hadi bwana, unafikiria kuna ugonjwa wa kwashiorkor.
Hadi ako hivi, koti iko hivi. Unasikia Kenya akisema koti kubwa. Sasa Ruto ndiye alikuwa mtu wa koti kubwa. Hadi koti akaanza kukuja na fomu ya kaunda suit. Sasa hawezi vaa suti kama hii yako, anavaa kaunda suit ndio muingie. Bwana Raila alisaidia Ruto sana. Ndio kama Ruto kama ni mjanja, hiyo rangi nimetapatia Mjaluo. Kwa sababu Raila, unajua Raila alikuwa anaambia tu Wajaluo left. Wajaluo wote hadi walevi na wendawazimu wote wanafuata Raila na upepo. Saa hii wacha nikuambie, in Luo Nyanza watu washagawana. Kuna timu Ng'ou na kuna timu ya kina Sifuna na Babu. Na tukiangalia majority, majority ni wakina Babu. Ile ingine hakuna. Na the more venye tunaenda kwa rally, the more watu wanakuja huku.
Yeah, true.
Ndio mimi nataka nikuambie. Kitu yote unaona Kenya hapa mtu anaanza kupinga. Sijui mambo ya KRA hiyo. Hiyo ni vitu za William Samoei na watu wake. Wanataka tu kufinya kabila moja ndio wasipate opportunity ya pia kukulia.
Okay.
Ndio kwa sababu sisi tunasema sisi kama Wakenya tushikane. Tukishikana William Samoei ataenda nyumbani, lakini tukipiga tu mdomo kwa social media tunasema one term ama two term, hakuna pale William Samoei anaenda. Kwa sababu yeye pia si mjinga, ashajua hawampendi na pia anapiga plan B. Si hata ajui, ashajua hatakikani, anapiga plan B. Ndio naomba Wakenya tusiposhikana, hata tufanye nini, huyu jamaa haendi. Na mimi kitu naomba Wakenya, tukipiga kura hakuna kwenda kwa nyumba. Siku hiyo tunalala hapa hadi asubuhi. Wanahesabu, tunahesabu.
So Matiang'i, Gachagua, Martha Karua, Kalonzo, Maraga.
Bwana, kwanza mimi Gachagua tushai meet na is my best friend. Gachagua, unajua kitu watu bado hawajui, Gachagua ni kusimama. Gachagua aliimpeachiwa. Na ukiimpeachiwa huwezi kuwa president, huwezi simama. Ni kama tu nani? Sonko. Sonko aliimpeachiwa, ndio naona hakusimama. Sasa watu watumie tu akili. Sonko nani, Gachagua ndiye alituletea Ruto. Yeye ndiye alifanya Ruto akapita. Na Gachagua anajua njia waliiba nayo kura. Ndio kwa sababu Gachagua lazima tumweke karibu atusaidie kupeleka Ruto nyumbani. Lazima Gachagua ndio coach. Gachagua ndio coach wetu wa one term. Yeye ndiye ana coach team. Alafu timu ingie kwa kiwanja. Mtu kama Kalonzo. Kalonzo, Matiang'i. Lakini mimi nisidanganye Maraga. Maraga bado hana nini sana. Maraga mwenyewe hana pesa. Wacha hata kukuwa na pesa. Maraga hana say sana. Kama nani? Kama Matiang'i. Mimi kitu nilikuwa naomba Kalonzo, ukiangalia Kalonzo. Kalonzo amesimama na Wajaluo 15 years.
Yeah.
15 years, good 15 years. Na ingekuwa mtu mwenye Wajaluo tungefaa turudishe mkono, Kalonzo Musyoka. Sasa mimi nilikuwa naomba mtu kama Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka akichukua Mluhya. Mimi nataka hivi. Si sahi nani ako na say sana?
Nani?
Sifuna.
Sifuna.
Kalonzo Musyoka akisimama, either achukue Sifuna. Gen Z wote watapigia watu wote kura. Waluhya wote watapigia kura. Sisi kama Wajaluo tutasema ule ni shemeji wetu, wacha tumpigie kura. Bado same same Matiang'i. Matiang'i pia si anatoka Nyanza. Matiang'i pia si atakuwa kwa hiyo meza. Tutamwambia atapatiwa kiti fulani. Ama kama wataweka hivyo, wachukue Matiang'i na Kalonzo, bado tutapita. Sasa hawa watu wote wenye wako hapa wakae kwa table moja, wasikizane. Wakishasikizana, isikuwe tukipatia Matiang'i ama tukipatia Kalonzo ama tukipatia wakina Sifuna, watu wengine wanakimbia. Bora si kitu tunataka. Mimi kitu naomba hao viongozi wetu, muangalie Wakenya wenye wanateseka, msiangalie interest yenu. Kwa sababu at least nyinyi akaunti zenyu ziko na kakitu. Nyinyi mnatembea na magari, nyinyi mko mnaishi kwa mabungalow, lakini muangalie Wakenya wenye wanateseka. Mtupe hizo nini zote, muache mambo mingi.
Muangalie Wakenya wenye wanateseka kwa sababu ya hii uchumi tuko nayo.
Okay.
Wakisikizana mzuri. Nakwambia hawa watu wakishikana, sioni pale Ruto atapitia. Kwa sababu wale watatupigia. Kikuyu unajua kuna machungu. Kikuyu watafufua damu maiti, watapiga. Hadi wale wazee watapiga, wako na machungu na huyo William Samoei Ruto. Hapana, tunajua. Sasa unajua Gachagua ndio atatuletea ile timu yake. Wao watakuwa mstari ya mbele na sisi tukipiga. Wakamba nao wakiamua kusupport, wakisema Kalonzo akisema tufuate hapa, wanasikianga. Unajua hakuna kabila mzuri akikupromise atakupatia kama Mkamba.
Ni kweli.
Mkamba, hata msichana Mkamba akikupromise atakuja. Atakuja date. Atakuja. Lakini patia Mkikuyu ama Mjaluo ama Mluhya, atakula fare. Lakini Mkamba akikwambia nitumie fare, anakutumia. Ukishamtumia fare, nakwambia nakuja saa ngapi? Saa 8. Saa 8 kamili amekuja. Ndio nakwambia Wakamba ni watu wazuri sana. Akikupromise date atakupatia. Ndio tumesema Wakamba, Kalonzo akisema hapa ndio tunafuata, watatupatia. Hakuna Mkamba anyimanangi. Mkamba akikwamua kukupatia anakupatia, ndugu yangu. Ndio nakwambia Wakamba wako sawa. Na wao Wakamba lazima tusimame nao. Wao watu wamesimama na Baba, ndio kwa sababu tunasema this time pia Wajaluo pia turudishe mkono.
Turudishe mkono.
Wao Wakamba ni watu wazuri sana. Wewe hujai date msichana Mkamba? Mkamba akiamua kukupenda, anakupenda. Na nakuambia, si Raila wenye alienda akaomba wakampatia. Si Raila ndiye alishinda kulinda? Si aliwapatia? Sasa ulikuwa unataka Wakamba wafanye aje? Ni waliamua kumpatia. Sasa mimi nataka niwaambie Wakamba, tuko nyuma ya Wakamba. Wakamba wakiamua kukupatia, wanakupatia. Yeye angaliange kitu uko nayo. Mkamba amekubali alale njaa, lakini bora wewe ukuwe mzuri kwa kitanda, atakupatia. Ndio tunasema sisi hiyo timu ikiungana mzuri, ndugu yangu, Ruto atapitia wapi?
Sasa ni wao wajipange huko mbele.
Sisi tujipange tu.
Wao ndio wajipange huko mbele.
Nikuulize swali. Tujakataa watu wa Mount, watu Wakale watapigia Ruto 100%. Watampigia. Wakale wanakuanga na milioni ngapi? Inakuanga 4 ama ngapi?
I think 4 hapo.
Milioni 4. Wajaluo wanakuanga na 3?
3.
3 million.
3 million.
Ya Jaluo kata katikati. Wajaluo patia tu Ruto milioni 1. Milioni 1 wapigia watu wengine, milioni 1 ilale.
Milioni 1 ipigie watu wa Baba.
Imelala. Hata saa zingine Ruto atapata milioni 1, atapata 800,000. Jaluo unajua ni watu wanalalanga na kura. Mdomo mingi na hakuna kura.
Okay.
Tuende kwa watu wa Mount Kenya. Mount Kenya wanakuwa na milioni ngapi? Milioni kama 3, 4. 4. Waluo wanakuanga na milioni 4. Hizo ni milioni 7. Kuongeza ya Wajaluo milioni 1. Hiyo ni milioni ngapi? Hiyo ni milioni 8 already.
8.
Wakamba wanakuanga na milioni 2. Hii tuko na milioni 10. Nikuulize, Ruto atapita wapi? Kama ataiba, atapita wapi ndugu yangu? Hakuna pale Ruto tumemfungia kila, ukiona mtu mwenye, unaona hakuna kitu mbaya. Umeniitisha challenge na umenifungia hapa. Bwana, utapigwa kama burukenge. Ruto atapigwa kama burukenge. Ruto, nakuambia hakuna mtu mwenye atanyoroshwa vibaya kama Ruto. Ruto atanyoroshwa bwana bila condom. Bwana ng'ano, bwana ibiro go. Ang'isi gi Dholuo. Owadwa. Hey, un walwa. Bwana ng'ano ibiro law. Joluo ma wuondo achiel achiel gi, ibiro law ng'ano marach.
Okay.
Sasa ndugu yangu, na mimi kitu najuanga na kabila yetu, popote wanaendanga lazima wanakuanga na ile kitu inaitwa curse. Bwana, jogo nigi spirit marach. Jogo onge kuma giseyomboga. Tuko na laana.
True, true.
Hao watu walipitisha tu president 2007 peke yake. Na 2007 pia ilikuwa bahati bahati. Sasa nikuulize, wao watu tumesimama miaka, watapitisha Ruto raundi hii? Hata Ruto mwenyewe anajua.
Acha tuone. Wewe mwenyewe unasimama wapi? Ukiambia mashabiki wako last words, then funga show.
Mimi kwanza nilikuwa natamani kusimama Mowlem Ward.
Mowlem.
Wa Mowlem Ward. Na pia watu wa nyumbani kwetu wanataka nisimame. Watu wa Mfangano Island wanataka nisimame kwetu. Lakini mimi sasa bado sina majani. Unajua pia huwezi enda tu kusema ati jothurwa oyaore uru. Una kakitu. Lazima uachie watu pesa ya mafuta ya kampeni, watu wa pikipiki wa kupanga. Sasa mimi nilikuwa kama sitapata kakitu, nitaamua tu nisukuma kina Babu kwanza. 2032.
Hata mimi nitakuwa nimejibrand mzuri, niko na future mzuri, nitakuwa hata mimi niko na kagari kangu, niko sawa. Hata nikikuja hapo kwa kuanza kampeni wajui ni Sangwenya amekuja kutuibia, kisha nunua gari anaenda. Nitakuwa na gari yangu tu, hiyo miaka zinakuja, Mungu atakuwa amenifungulia njia, nitakuwa na maisha mzuri. Nitasimama. Lakini niko na dream ya kusimama kwa sababu watu wengi wananipenda, wanataka nisimame. Kwanza hapo mwalimu, bwana kiongozi unatetea wananchi, usimame. Natamani kusimama lakini bwana ofuko ema rach.
Ofuko rach. Pesa biro yudore.
E kopo kan naweza pata pesa, nasimama. Kitu naweza omba mashabiki wangu. In Jacaranda mimi ndio nimekuangwa kama napanga, mimi ndo napanga, tuseme tu kama coordinator wa Jacaranda, watu wa Linda Mwananchi.
Okay.
Sasa tukienda rally, mimi ndo napanganga venye tutaenda. Kama sasa hii Mombasa tunapanga. Tuko na timu yenye tunaendanga na Songa sana sana. Songa tuwachanangi. Ukiona video mingi tuwachanangi na Songa. Unajua Songa ndio mtu mwenye kiamua kusupport mtu, yeye hananga msukosuko.
Okay.
Songa ndo nimeaminingi sana. Na Nuru Okanga, lakini Nuru Okanga naye saa hii ako na mambo yake ya ile kiti yake ya anataka kusimama Kholera Ward. Hata juzi tulikuwa naye kwao. Ako na ground atapata. Tunamuombea, hata tutaenda kumsaidia. Then tuko na Dennis Wanjala. Na tuko na jamaa anaitwa Yesu Loyana. Tunakuanga watu kama sita. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba supporter wetu, hata wenye wataniona kwa hii video, sisi ni vijana wenyu. Kuna wenye wanatupenda, wale wasichana wetu wako nje. Tunaomba support yenu. Hata kama mtu anaweza tuchukulia gari, kuna gari tunachukuanga mahali. Tunalipanga, tuweke mafuta. Kama mnaweza tusupport, mtusupport, tuendelee kwa hiyo rally. Kwa sababu pia sisi tunatafuta ile platform, pia tujiuze. The more tunaenda kwa ile platform tunajiuza, ndio the more pia tunajulikana, hata watu wengi wanatujua. Kuna watu wengine wanatujua tu, na kuna watu wengine pia wakituona na wakina Babu, wanasema, "Huyu ni nani? Kumbe ni ule jamaa anaongeanga Jacaranda." Kwa sababu sisi tulikaa na wakina Songa tukasema, tusipige tu siasa ya Jacaranda. Tuanze kutembea na vijana wenzetu. Hata nashukuru wakina Babu na wakina Sifuna, last time tukikuwa walitupatia nafasi tukaongea.
True.
Wakina Sifuna wanatujali. Lakini pia tunaomba wale Wakenya wanasema one term, wale wako nje, tunaomba, mimi ndio coordinator wao. Naomba support yenyu. Pia naomba support ingine, nilijenga pale nyumbani kwetu, nyumba yangu, lakini nataka kwenda kupiga rough cast. Nilijenga pale four bedroom.
Yeah. Bungalow.
Mtu, nataka niende nichape rough cast. Unajua sasa nitakuwa kiongozi. Nataka niende nichape rough cast. Mwenye anaweza nibuyia simiti, anibuyie mchanga lori moja, sijakataa. Already nishatengeneza milango, nataka nizipeleke nyumbani.
True.
Unajua mwanaume nyumba ndio kitu ya maana.
Yeah.
Sasa support hii ndio tunataka. Sisi hatufanyi kazi venye yule sasa aliwaambia. Mimi ukiniona hivi niko kazi. Mimi nilikuwa mechanic, lakini niliwacha. Kwa sababu Muhindi alikuwa ananionanga nikitusi Ruto. Anasema mnaweza incite watu wakuje wachome kampuni yake.
Yeah.
Akaniambia, "Sasa wewe enda ufanye kazi Jacaranda."
Jacaranda.
Sasa hivi mimi siwezi omba kazi, ndugu yangu. Hii nisikudanganye. Sababu already jina nilishaharibu. Already nilishashikwa shikwa mara kama tatu kwa sababu ya hii siasa. Siwezi enda kupatiwa kazi. Wanaweza fikiria ni mimi ni criminal, kumbe mimi ni kijana tu mzuri. Sasa ndugu zangu wenye wanatupenda, sisi hakuna kazi tunafanyanga. Hii kuwatetea. Unajua kuna mwananchi mwenye anaweza tamani kutetea Wakenya, lakini hawezi fikia pale mimi nimefikia. Lakini yeye pia anatamani kupata hiyo opportunity. Lakini sisi Mungu ndiye alitupaka na hiyo Sasa pia support hii ndio tunatamani.
mafuta.
Tunataka tuende Mombasa sasa venye nini itaisha, mambo ya Waislamu itaisha, Ramadhan. Tunataka tutembee, kila wiki tunatembea. Na siasa ni mzuri mkikuwa na gari.
Yeah.
Kwa sababu saa zingine kuna mahali mnataka mtembee, mkikuwa na gari yenu ni kitu ya maana. Na pia mkiamua kutununulia gari kama vijana wenyu watu one term, gari ni 700, tuko na gari safi. Ama 1 million.
Yeah, true.
Tuko na gari safi. Kuna viongozi wako hapa wenye wanatamani tu kusupport sisi. Naomba bwana, mkitusupport hata na gari, mkiamua kutuwaianga gari kila tukienda, no problem.
Yeah.
Mimi naweza soma namba yangu. Namba yangu ni 07 17 44 81 51. 07 17 44 81 51. Haitaleta Kidero Jasuba, italeta Evans Onyango Kawala.
Yeah.
Na mimi nawapenda sana. Na mimi kitu nawaomba tu majamaa, tusipige one term na huna kura, usipige one term na wewe mwenyewe hata huna ID.
Yeah.
Na kitu nimekuja kupata Wakenya wetu, wenye wana ID ndio wako na mdomo mingi.
Na ni wakali. Kwanza hapo Jacaranda wetu kuna watu wana ID, mdomo ni ngumu. Ukimwambia una ID anataka kukupiga ngumi. Si usipige tu. Ruto hawezi enda without votes. Ruto atapelekwa na mdomo. Ruto atapelekwa tu na kura. Na kitu tuache ukabila. Tukiwachana na ukabila, wao wanasiasa wasitudanganye. Wao wanasiasa wanatudanganyanga tu kwa TV. Lakini ikifika usiku unasikia Bwana Sifuna, na leo bwana umekuwa na mkutano umenigonga Babu Owino. Ai bwana, so nipige pole pole. Bwana watu si my enemy. Si ndio tunaekanga enemy. Bwana Mkikuyu anaweza kusaidia kama mmekufa kwa nyumba. Mjaluo ndo atakusaidia. Same Mluhya. Si tushikane tu tupeleke Kasongo nyumbani. Na mimi nawapenda nyinyi wote. Na mtu support pia TikTok yangu pale ukitaka kwenda kunifollow Kidero Jasuba. Kila mahali ni Kidero Jasuba. Asante.
Thank you so much, my brother, for coming to Wuod Adhis TV show. And mashabiki venye mnaona we are taking shape, tutakuwa watu wakubwa next future. So keep on subscribing, like, comment, finya hiyo kengele ya notification ya YouTube. Our pages Wuod Adhis TV show, niko TikTok, niko Facebook, and I'm also a content creator. If ukifurahia content zangu, support my podcast. Thank you. Next episode.